Balozi wa Italia nchini Tanzania Marco Lombardi amesema Italia itaendelea kufungua milango ya ushirikiano na Tanzania katika kuisaidia miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo sekta ya elimu na afya. Balozi Lombardi amesema hayo baada ya kutembelea mradi wa ujenzi wa jengo la sayansi katika Chuo Kikuu cha Katoliki Ruaha unaohusisha ujenzi wa maabara na hospitali kwa ajili ya mafunzo kwa vitendo.
There are some people coming from Italy, especially missionaries, that are here since even before the founding of Tanzania. There are some Italians that now are more than 90 years old that were here working maybe with Mwalimu Nyerere.
Kuna watu wanatoka Italia wanakuja hapa, hasa wamishonari ambao wapo hapa tangu hata taifa hili halijazaliwa. Kuna Waitalia ambao sasa wana zaidi ya miaka 90 hapa tangu enzi za Mwalimu Nyerere.
And so the fact that
Hiyo ni sababu ya uhusiano wetu na Tanzania, hasa Iringa, ambako tunashukuru mmeweza kuishi na kushirikiana nao katika kazi za miradi mbalimbali.
it means that if they like so much Tanzania and especially Iringa, it means that you did well. Message was mistake. So for this I'm very grateful because you took care of my fellow nationals and you allowed them to work with you in a very fruitful environment.
Awali akitoa taarifa yake kwa balozi wa Italia, kaimu mkuu wa Chuo Kikuu cha RUCU anayeshughulikia fedha na utawala anasema kukamilika kwa ujenzi wa jengo hilo kutaongeza udahili wa wanafunzi wa kitivo cha afya na kusaidia serikali kukabiliana na uhaba wa wataalamu hapa nchini.
Wengi, na tunategemea hili jengo likikamilika, hili la Science Park, tutapanua hata wingi wa hao wanafunzi. Lakini sio hiyo tu, tunataka hili jengo likamilike haraka inavyowezekana, kwa sababu tunataka kuongeza mitaala mipya inayohusiana na mambo ya afya.
Naye rais wa serikali ya wanafunzi RUCU Eliud Gondola amemshukuru balozi wa Italia na kuomba kukamilika kwa ujenzi wa jengo hilo kwa wakati.
Tunaomba sana na sana jengo letu la Science Park ambalo limekuwa addressed kwa kiasi kikubwa likamilike vizuri, na linapokamilika tuwe ni wanufaika wa kwanza katika jengo hili. Hiyo sisi kama wanafunzi tunatarajia mazuri na makubwa mengi kutokana na ugeni huu, kwa sababu balozi ametuahidi kwamba ataendeleza ushirikiano mzuri uliopo baina yetu Chuo Kikuu Katoliki Ruaha na Jumuiya za Umoja wa Mataifa, hasa hasa Umoja wa Ulaya, European Union, kupitia Umoja wa Mabalozi.
Jengo ni kubwa na ni zuri, ila kwa sababu bado halijakamilika tunaingia kwa awamu awamu. Hivyo tunatumaini kwamba likiisha tutaingia kwa kila watu wataingia kwa nafasi na tutakuwa tunamaliza practical zetu kwa wakati.
Ameongeza kuwa Italia na Tanzania ilikuwa na ushirikiano toka enzi za hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na ushirikiano huo umedumisha umoja na mshikamano kati ya nchi hizo mbili. Shalom Robert, Wasafi News, Iringa.